Tukisalia na siasa, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameahidi kuwa uchaguzi mkuu wa Agosti utakuwa wa amani. Raila amezungumza alipokuwa akijibu maswali katika mkutano ulioandaliwa na baraza la wafanyabiashara kutoka bara Uropa. Mgombea mwenza wake Martha Karua pia alikuwepo akiahidi kupambana na ufisadi ili kurejesha hadhi ya Kenya kimataifa. Steve Shitera anaarifu.
Kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga akiandamana na mgombea mwenza wake Martha Karua walikutana na baraza la wafanyabiashara kutoka Uropa.
Will.
Raila akikiri kwamba mazingira ya kufanya biashara nchini yamekuwa magumu, ufisadi ukiwafanya wawekezaji kugura.
So you have a situation where civil servants are themselves directors or owning businesses which are competing with the private sector. This is a contradiction of its kind. And we are going to stop this.
This rule of law question cuts across everything, including ease of doing business, including delays in licensing. I think it's the elephant in the room. And they definitely will be massive. There will be massive political will.
Na hapa akatoa hakikisho kwamba atarekebisha iwapo atachaguliwa kama rais.
The processing of work permits in the country. I know this is also a challenge. But I want to give you an assurance that we are going to address these issues to make it easier for investors and workers or companies which have invested in this country to receive work permits as quickly as possible. Also, the startups, registration of new companies in the country, we are going to make it much, much easier.
We will be there with our requests and what we need to do and what we need assistance with to encourage the European companies that are doing business here already to expand, not only expand into Kenya, but expand into the East African community, but also to ask new investors to come, because Kenya is truly the gateway to East Africa.
Huku msimu wa kampeni ukiwa umetangazwa rasmi, Raila Odinga anaamini kwamba ataibuka mshindi katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.